Mpenja, sauti ya radi kutoka Azam Media. Bana, mambo vipi kaka?
Safi kabisa bana.
Bana, kwanza ulimisi vipi kipindi cha corona na michezo kama hii?
Kama shabiki yoyote wa mpira, kama mdau wa mpira yeyote ule, sisi ambao tumezoea kwenye maisha ya kabumbu bana, kama mpira haupo yani huzuni na tawala. Weekend inakuwa doro, yani hupati raha. Sasa kipindi chote ambacho ligi ilikuwa imesimama, ilikuwa ni wakati mgumu ambao unatamani sasa hivi ungekuwa unaona goli zuri limefungwa, au mimi ningekuwa niko natangaza goli zuri na tia tia maneno, lakini ndo hakuna. Au ningekuwa naangalia mechi nzuri nafurahia, huku napiga zako na juisi, mambo safi. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mbaya sana.
Leo tumeshuhudia Kino Boys wakiwaadhibu Young African. Kwako wewe goli lipi ni zuri kati ya yale matatu?
Mimi nafikiri magoli yote mawili ukiacha free kick ambayo ilipigwa vizuri pia, lakini magoli yote mawili yaliyofungwa yalikuwa mazuri. La Lipangile Mvuyekure ndo alikuwa amepika mpira ukamkuta Lipangile mwenyewe akamwekea Chazi ambaye kama natani hivi akampa mtu mgongo akamwekea katika njia Lipangile ambaye alipiga upande wa kushoto wa goalkeeper. Ilikuwa ni movement nzuri ambayo imetengenezwa kitaalamu, yani ilionyesha namna gani KMC wana utashi, wanaweza kucheza mpira. Lakini goli pia la Chazi Ilanfya, angalia kila pasi ya Mvuyekure, pasi ndefu kama rula imepigwa, you see? Inakuja kumkuta Chazi Ilanfya, finishing yake ni nzuri, Metacha anafunga upande ule ule. Kwa hiyo build up ya magoli yote mawili yale ilikuwa ni mazuri sana. Lile la tatu ilikuwa ni nzuri pia kwa sababu Sejin Tape aliforce sana kuingia, ndivyo inatakiwa striker afanye. Alikuwa anatafuta penalty area, lakini mwisho wa siku akachezewa foul nje. Na Kabunda akapiga free kick, akachagua angle nzuri, Metacha alijaribu kucheza mpira ukamshinda. So magoli mawili yalikuwa mazuri sana na free kick pia imepigwa vizuri. So na yapa credit yote kwamba ni magoli
Klabu kubwa kama Yanga pengine leo imekosea sehemu gani?
Mimi nadhani Mwalimu Charles Mkwasa kuna kitu alikuwa anakitafuta. Nimesikia mahojiano yake kwamba anajua ni wapi wamepatia, ni wapi wamekosea. Mechi za kirafiki wakati mwingine matokeo sio issue sana. Ingawa kwa timu kama Yanga kufungwa ni issue kwa sababu mashabiki nje wao wanafikiria kuchekwa na wapinzani wao. Lakini makocha wanakuwa wana vitu wanaangalia. Unapofungwa ni rahisi kugundua kwa nini umefungwa. Kwa mfano leo midfield Yanga haikucheza vizuri sana. Yaani walishindwa kutegua mtego wa Keniali, yule Hassan Kapalata ambaye alikuwa anacheza chini, lakini pia Emmanuel Mvuyekure ambaye alikuwa anacheza kama kiungo, yani kama kiungo mshambuliaji, alikuwa ni kama anacheza nyuma ya Chazi Ilanfya. Walikuwa wanafanya vitu vingi sana katikati vile wanavyotaka. Ndio maana ukuta KMC ilikuwa inashambulia upande wa kulia, kushoto, na wakati mwingine wana force kupitia kwa Chazi Ilanfya katikati. Sasa Faisal ambaye alikuwa anacheza juu hakuwa na connection nzuri na Makapu. Makapu ni mtu anacheza deep sana, ni mgumu sana ku push team juu kwa sababu yeye kiasili ni mtu wa kukata shoka. Yaani kiungo shoka ambaye anacheza sana yani yule ni typical mtu wa kulinda. Sasa connection ya Faisal na yeye ilikuwa imepotea katikati, ndio maana kuna kuwa shimo katikati, KMC wanafanya vitu vingi sana. Nafikiri Mkwasa ameona na mechi ijayo na Mwadui kuanzia katikati pale labda atatengeneza link nzuri kati ya viungo na washambuliaji. Lakini nadhani ilikuwa ni mechi ya kupima uwezo wa wachezaji na ameona anaweza akarekebisha kabla ya Juni 13 kwenye mechi ya VPL.
Bana, shukrani sana kwa time yako.